Uwezo ndio umewafanya Simba watinge nusu fainali. Ubora ndio umewafanya Simba watinge nusu fainali. Uzoefu ndio umewafanya Simba watinge nusu fainali. Malengo ndio amewafanya Simba watinge nusu fainali. Kwa hiyo Simba wametinga nusu fainali kwa ubora, uwezo, malengo. Kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanasema Simba wanatengeneza timu. Mimi nasema Simba walikuwa hawatengenezi timu. Simba walikuwa wanaimarisha timu.
Kwa utofauti ni upi hapo?
Ukisema unatengeneza timu maana yake unasubiri itakupa matokeo baada ya kuimarika. Ukisema unaimarisha timu maana yake unatumia mapungufu unaweka. Simba kwa asilimia 90 nusu ya kikosi chake kina wachezaji wazoefu sana ambao wamecheza robo finali takriban 4. Ngoma, Kapombe, Shabalala, Mohamed Hussein, Kibu Dennis, nanielewa, ni wachezaji ambao wamecheza. Shemalon ni wachezaji wamecheza. Pimpin Kamara alicheza robo si group stage CAF Champions League, ni wachezaji ambao wana uzoefu. Kwa hivyo unavyoleta michuano kama ya Federation, Simba inabebwa na uzoefu. Bahati mbaya tunapokuwa tunasema mapungufu ya timu hatuna maana tunaibeza. Tulisema Simba mechi dhidi ya Al Masry ilikuwa washinde kule kule Misri. Bahati mbaya walienda kucheza ile mechi wakiwa kama hawafahamu Al Masry. Na mimi nilisema walikunywa dawa bila kupima.
Ulisema
Lakini bahati nzuri walivyorejea wakathibitisha kwamba wao ni timu kubwa. Yale tuliokosoa, nilisema mimi Simba wasage varufu kwenye ushambuliaji. Simba waonyeshe ubora kwenye kujilinda. Juzi wameanza na back 3 ili kudhibiti counter attack. Na uliona ball recovery, counter attack zote walizotaka kujaribu kuzi execute wala Al Masry, Simba walidhibiti. Safu ya ushambuliaji walifunga goli la uwezo binafsi la Mpanzu, wakafunga goli la combination play ambalo limetengenezwa, limeratibika na safu ya ushambuliaji namna ilivyojipanga, lile lilofungwa na Mukwala. Tafsiri yake ni timu ambayo ilikuwa imerekebisha makosa. Sasa Simba hatua hii hawajafika kwa bahati, wamefika kwa uwezo.